Kwingineko ni kwamba washukiwa watano wanazuiliwa na polisi katika eneo la Kiambaa Karuri, kaunti ya Kiambu, kuhusiana na kifo tatanishi cha mwanafunzi wa taasisi ya usimamizi anayedaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya saba ya jumba moja Ruaka akiwa na rafiki zake Jumapili usiku. Mwili wa Catherine Njeri aliyekuwa na umri wa miaka 23 ulipatikana na mfanyikazi wa jengo hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Jengo hili la Lim eneo la Gisharage Ruaka, Victoria Wairimu analiwazwa na marafiki wake kufuatia kifo tata cha dadake Catherine Njeri Jumapili. Kulingana na msimamizi wa jengo hili, Njeri na marafiki wake wengine walikuwa wametembelea rafiki yao anayeishi katika jengo hilo. Walisalia katika nyumba hiyo iliyoko ghorofa ya sita hadi saa 3:30 jioni alipoondoka na mpenzi wa rafiki yake na kuelekea ghorofa ya saba iliyoko Roshani. Saa moja baadaye, Njeri anadaiwa kuanguka.
Ni kama huyu msichana alitoka na tenant wetu wakapanda 7th floor pavilion, na tenant initially anaishi 6th floor. Saa usiku watu hapa chini ndio tulisikia sauti ya kugonga kitu kama ni kama mkeka imeanguka. Sasa juu gari ilikuwa imefunika pale, hakuna vile ningeenda niseme ninge identify directly. Lakini vile niliposimama kwenda kuangalia nikapata ni mtu. Hapo ndo nilipigia serikali.
Mboi anasema aliwaarifu waliokuwa ndani ya nyumba wakijiburudisha.
Walikuwa scared wote. Hakuna mwenye, wote walipanic actually. Hata wenye walikuwa wamelala hadi wenye walikuwa wamelewa wote pombe ilishuka. Then wakakuja wote wakajaribu kuangaliana vile watasaidiana.
Mwili wa Njeri ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kihara huku familia yake ikisubiri upasuaji wa maiti.
Kama familia tunataka kujua ni kama alijirusha ama alirushwa and what exactly was happening huko juu.
Naibu kamishna wa Kiambaa Peter Maina amesema uchunguzi bado unaendelea, washukiwa watano wakiwemo wanaume watatu na wanawake wawili wakizuiliwa.
At the time that the incident happened, she was in company of 5 people in that room, and those are the people in custody right now, helping the police in the investigations.
Familia hiyo inasubiri kujua ukweli na haki kutendeka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.